بهاء قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin alayhi salam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na maudhuu al-ummu madrasatun. Hiki kichwa cha habari, ndugu zangu katika imani, ni kichwa ambacho ni muhimu sana, lakini ndani yake kuna mambo mengi, na laiti watu wakizungumza hiki kipengele al-ummu madrasa ni kwamba muda utakuwa ni mrefu. Lakini katika mlango wa kukumbushana, mimbabi tadhkir, mwanamke, mama ni chuo, mama ni chuo. Mama akiwa sawa, mama akiwa sawa, jamii yote iliyomzunguka inakuwa sawa. Mama akiwa kwenye mustari, na watu wote wanakuwa kwenye mustari, na kinyume chake ni sahihi. Mama akipinda, na watu wanapinda, na hasa watu wa nyumbani, watu wa jamii yake. Mwanamke akiwa na sauti, akipinda tu, akiwa na matendo mabaya, atawapata watu wa kumuiga. Kwa nini? Kwa sababu mama ni kioo, watu wanamwangalia namna anavyofanya, watu wanamuiga. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, al-ummu madrasa, mama ni chuo. Idha adattaha, ikiwa mwanamke ataandaliwa ipasavyo, jamii yote inakuwa sawa. Na ndio maana kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa na siku maalum kwa ajili ya kuwafundisha wanawake, kama alivyokuwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba inna Ibrahima kana umma. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, namna alivyokuwa katika dini ya Allah tabarak wa taala, ameishika sawa sawa, ni sawa na umma wote. Maamrisho ya Allah yanapokuja, anakuwa ni wa kwanza kutekeleza. Makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala yanapokuja, anakuwa ni wa kwanza kujiepusha. Tunafahamu ya kwamba Nabiullahi Ibrahim alayhi salam ametupwa katika moto. Kwa nini? Kwa sababu ya Allah. Na hii kauli kwamba samaki mmoja akioza ni wote, wakati mwingine inakuwa ni kweli na wakati mwingine sio kweli. Inakuwa ni kweli vipi? Ni kwamba yule samaki akiwa pamoja na wenzake alafu akaharibika, wale wenzake hawakuwahiwa kutolewa katika kile chombo, na wao wataharibika kwa sababu ya yule mmoja. Ni kama nafsi, idha salahat salaha aljasadu kullu. Nafsi ikiwa sawa, mwili wote unakuwa sawa, na nafsi ikiharibika, mwili wote unaharibika. Wakati Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alipotupwa katika moto, pembeni ya ule moto ule, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, palikuwa kuna mdudu anaitwa wazagh. Wazagh ni mjusi. Ule mjusi ule ulikuwa unapuliza ule moto, ili moto uwake vizuri, Nabiullah Ibrahimu alayhi salam aungue vizuri. Sasa angalia madhara, kwa sababu ya ule mjusi ule ulikuwa unapuliza moto. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ya kwamba man qatala alwazgha fi darbati alula, yeyote ambaye atakayeua mjusi katika pigo la kwanza. Umekutana na mjusi, ukachukua fimbo, ukachukua kiatu, ukachukua jiwe, ukampiga akafa kwenye pigo la kwanza, unapata thawabu 100. Thawabu 100 kumpiga mjusi na kumuua katika pigo la kwanza. Umepiga mara ya pili ukamkosa, ukamuua kwenye pigo la pili, ni kwamba thawabu zinaenda zinapungua. Sasa angalia kosa ambalo amefanya yule mjusi zama za Nabiullahi Ibrahim, miaka maelfu na maelfu yameshapita huko. Kile kitendo kikaambukiza mijusi yote duniani. Na kuna baadhi ya watu wanakuambia kuna mjusi Muislam, kuna mjusi kafir. Haya ni maneno ya barabarani, si sahihi. Mjusi yoyote yule, mjusi yoyote ule, ikiwa ana rangi ya weupe weupe, manjano manjano, mwingine ana rangi ya kijivu kijivu, nini, yote mijusi yote yatakiwa iuawe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndivyo inavyotakiwa mama awe. Al-ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni chuo. Mama akiandaliwa, mwanamke akiandaliwa ipasavyo, anautengeneza umma. Kwa hiyo mwanamke, tumia nafasi yako kwamba wewe ni chuo, chuo tena mutakamila, chuo kilichokamilika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na siku maalum, namna alivyokuwa na siku za kuwafundisha wanamume dini, na wanawake vile vile wakaandaliwa siku maalum ya kufundishwa dini. Na alhamdulillah, mujtamaa wa masahabiyati, masahaba wa kike, namna walivyokuwa mujtamaa mutakamila, walikuwa katika hali nzuri. Nini? Wameisoma dini. Sasa na wewe mwanamke wa Kiislamu unataka kuongoza umma, soma dini, soma dini. Wanawake wengi hawataki kuisoma dini yao. Ungali mdogo, ungali mdogo, jifundishe dini, jifundishe dini. Na baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala waongoze, yeye hakujaliwa kusoma dini, na watoto waliokuwa nao wala hawahimizi kuisoma dini. Kwa hiyo anataka kama ye alivyokuwa mbumbumbu na watoto wawe vile vile. Mwanamke mwenye fikra kama hizo aziache, sio fikra nzuri, sio fikra sahihi. Kwa hiyo mwanamke atakiwa uisome dini yako. Inafikia mwanamke anajifungua, mwanamke ni mjamzito, Allah kajalia baada ya miezi 9 mwanamke amejifungua salama, alhamdulillah. Mwanamke anaingia kwenye nifasi, damu ya uzazi. Sasa kwa sababu mwanamke hana dini, makosa yanaanza kupatikana. Ndugu zangu katika imani, wakina mama ambao mpo katika ndoa, ambao bado mnaendelea mnazaa, kuna makosa ambayo wakina mama wanayafanya. Baadhi ya wakina mama, Allah tabaraka wa taala waongoze, wanaacha swala kwa sababu ya kutoisoma dini. Kivipi? Mwanamke amejifungua, alhamdulillah. Inafahamika mwanamke baada ya kujifungua kuna damu ambayo huwa inatoka, damu ya nifasi. Hii damu ikitoka, inafahamika kwamba mwanamke hafanyi ibada. Kama ni mwezi wa Ramadhani, hamna kufunga, hamna kuswali, hamna kukutana na mume. Haya ni mambo matatu makubwa ambayo mwanamke hafanyi. Sasa hii damu ya nifasi, ndugu zangu katika imani, ikikawia sana ni 40 yauma, siku 40 inakatika. Lakini kuna baadhi ya wanawake Damu hii ya nifasi inakatika kabla ya siku 40 kukamilika. Sasa fahamu mwanamke wa Kiislamu ya kwamba damu ikikatika kabla ya siku 40 yatakiwa ujitaharishe, uoge. Ilivyokuwa zamani, sijui mpaka sasa baadhi ya sehemu hayo mambo yanaendelea. Mwanamke anatoharishwa na shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena mume ndio anamtafuta shekhe, shekhe, mke wangu naona damu amemaliza nifasi yake, kwa hiyo tunaomba shekhe upange muda kwa ajili ya kwenda kumtoharisha mke wangu. Shekhe anakuambia hamna tatizo, nitakuja baada al-maghrib, nitakuja baada al-isha, nitakuja baada al-asiri, ndio nitapata muda. Andaa maji ya fukuto fukuto kidogo. Mke wako ni mwembamba au ni mnene mnene? Mke wangu ana mwili mwili, basi andaa ndoo 2 za maji au ndoo 3. Maana yake mwili wake ni mkubwa, atakiwa maji mengi. Subhanallah, maji yanapelekwa bafuni na kakiti kakukalia. Mwanamke amevaa kanga moja, ndio anakuja shekhe, unaona anakunja mikono ya shati au mikono ya kanzu. Shekhe amevaa msuli wake kikoi pale, anachukua kata, unaona midomo ya shekhe inatikisika, sijui anasoma dua gani. Anaanza kumuogesha mke na we mume huko nje huku, sabuni shekhe anachukua anapaka kichwani kwa mwanamke, anaingiza kwenye matiti, anasugua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote haya yanasababishwa na nini? Al-ummu madrasa, mama ni chuo. Mwanamke hakwenda chuo, hakusoma dini. Laiti angelisoma dini asingekubali upuuzi kama huu. Yaani shekhe aje akuogeshe ndio eti anakutaharisha. Kuna uzito gani? Yaani watu walikuwa wanaifanya dini kama ni nzito, wakati mwanamke wa Kiislamu, mwanamke unachukua ndoo yako ya maji unaipeleka bafuni. Mwanamke upo na nia ndani ya nafsi kwamba najitoharisha, damu ya nifasi imekatika, najitoharisha, naenda kuoga. Unafika kule unaoga, unajitoharisha, mambo yamekwisha. Unashindwa kuweka nia hadi Sheikh aje akuoshe. Ndoo ya kwanza imemalizika, ndoo ya pili imemalizika. Sheikh labda anamwambia mume wako, eba ongeze ndoo ya tatu tumalizie. Mke anaoshwa na Sheikh, anatoharishwa na Sheikh. Sababu nini? Mtu kakimbia madrasa, hakusoma, kazi yake ilikuwa ni kuzurura mpaka anaolewa. Na baadhi ya wakina mama, Allah tabaraka wa taala waongozi, wapo ndani ya ndoa, mwanamke hajui kusoma Qur'an, hata alhamdulillahi rabbil alamin mpaka wala dhalina, zile sura za kuswalia kul wallahu inna atainaka, mwanamke hajui wa Kiislamu. Lakini akitoka mashallah, amevaa hijabu, amependeza, lakini katika dini ni sifuri, hakuna anachojua. Kwenye maharusi, kwenye sherehe hakosi, lakini madrasa hafiki. Mwanamke kama huyu namna gani ataongoza umma? Watoto watakuwa katika hali gani, ndugu zangu katika imani? Kwa hiyo wakina mama, wakina dada, someni dini ungali hai. Ikiwa katika ujana wako haukusoma dini, nafasi ipo, ungali hai, soma dini. Na alhamdulillah, sehemu mbalimbali madarasa ya wakina mama yamefunguliwa. Ima asubuhi baada salati alfajiri watu wanaenda kusoma Qur'ani, anakuja pale shekhe anatoa mawaidha. Wakati mwingine kuna mwalimu wa kike anawatolea mawaidha wanawake wenzake, na vile vile kuna mabinti wamesoma dini wanakuwa wanawafundisha wanawake. Wanawake wajiunge. Mwanamume wa Kiislamu unafahamu ya kwamba mke ulionaye hakuwahi kupitia madrasa, mpeleke madrasa akasome. Au kama wewe mume umeisoma dini, panga muda wa kumsomesha mume wako, wa kumsomesha mke wako, ili nyumba iwe na nyumba ya kheri, nyumba ya amani, nyumba ya salama. Mwanamke akiwa na dini, ndugu zangu katika imani, wallahi utaona raha ya ndoa.
Anajua kwamba hili mume wangu hapendi, hili jambo mume wangu huwa anapenda, hiki chakula mume wangu anapenda sana. Lakini kama hana dini, itakuwa ni vurugu kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake aliokuwa nao. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika maisha ya dunia akaelekea akhera, amebaki Mama Aisha radhiallahu anha anawafundisha watu dini. Maswahaba radhiallahu anhum wakitofautiana katika jambo, wanakuja kwa Mama Aisha radhiallahu anha, wanamuuliza, ya umma, ewe mama yetu, hili swala Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza vipi? Anawapa elimu. Laiti angelikuwa hasomi, angeyatoa wapi haya kuwaelekeza watu? Ummu Salama radhiallahu anha kapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba radhiallahu anha na vile vile Safia na wakeze wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejifundisha dini. Kwa hiyo mwanamke ni madrasa, jifundishe dini, jifundishe dini. Upo na watoto nyumbani, namna gani utavyoishi nao ikiwa haukusoma? Mwanamke umesoma, ummu ni madrasa, mama ni chuo. Ukitoka nyumbani kwako unatoka aliyekuwa umejistiri, umevaa mavazi ya heshima, lakini hauna dini, unatoka ovyo ovyo tu. Yaani nafikia unatembea barabarani, mwanamke, mwanamume anakuangalia mara moja, anasema audhu billahi minashaitani rajim, astaghfirullah, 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 kutokana na mavazi ambayo umevaa. Baadhi ya wanawake, Allah tabaraka wa taala waongoze, wanadhani ya kwamba kule kuvaa mavazi ya ajabu ajabu ni sababu eti ya kuolewa. Hapana, jistiri, jistiri. Wewe ni madrasa, wewe ni kioo cha jamii mwanamke. Lakini angalia, wallahi, zama tulizonazo, baadhi ya wanawake wanakubali, yani mwanamke hana thamani, hana thamani. Mwanamke ndio anawekwa kwenye matangazo ya biashara. Mwanamke amevaa nguo za ajabu ajabu, mwanamke amevaa matiti tu yamefunikwa na sindiria, mwanamke anapitishwa kwenye matangazo amevaa chupi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndivyo watu wanavyotaka, ndio maendeleo, ndio uhuru. Mwanamke jistiri. Baadhi ya wanawake wanawaambia wanawake wenzao ya kwamba sasa we mtoto mdogo unajistiri, umeua. Subhanallah. Yani inaonekana sasa yule mwenye kujistiri angali mtoto mdogo, yani ana madhambi. Kama baadhi ya familia wanapomuona kijana wao anapenda dini, badala ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumwombea kwa Allah, Allah muendeleze katika hiyo hali, watu wanakaa eti angalia aka katoto kadogo kanajifanya ni kashehe, we ushehe utauweza we? Subhanallah. Mpaka unakuta mtoto ile hamu, ile hamasa inapungua, hamu inaisha, anakatwa nguvu na familia yenyewe. Eti katoto kadogo kanajitiatia mambo ya dini dini, utakuja kuwa mwehu, utakuwa msazi we kama fulani. La ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala astiri ndugu zangu katika imani. Mama ni madrasa. Katika hadithi ambayo kaipokea Ummu Habiba, mama ni chuo, watu wanamuiga. Ummu Salama anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea kwamba tumemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akituambia, na Ummu Habiba na Ummu Salama wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawafikishia watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote yule ikiwa ni mwanamume au mwanamke atakayeswali kwa usiku na mchana rakaa 12 za sunna, sio za faradhi, Allah subhanahu wa ta'ala anamtengenezea ghorofa katika pepo.
Ghorofa inatengenezwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Rakaa 2 kabla ya alfajiri, rakaa 4 kabla ya dhuhuri, 2 salam 2 salam zinakuwa 6. Rakaa 2 baada ya dhuhuri zinakuwa 8. Rakaa 2 baada ya magharibi zinakuwa 10, na rakaa 2 baada ya isha zinakuwa rakaa 12. Au katika hadithi nyingine, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, unaweza ukaswali rakaa 10, kwa maana kabla ya alfajiri rakaa 2, kabla ya dhuhuri rakaa 2 zinakuwa 4, baada ya dhuhuri rakaa 2 zinakuwa 6, baada ya magharibi rakaa 2 zinakuwa 8, baada ya isha rakaa 2 zinakuwa 10. Sasa Ummu Salama au Ummu Habiba radhiallahu anhunna wameyatoa wapi haya? Wamesoma kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe mwanamke umekaa tu, kazi yako ni kuchezea simu, utawafikishia watu nini? Kipi watu watajifunza kutoka kwako kwamba hili ametuachia mama fulani, ameshatangulia mbele ya haki, Allah amsamehe madhambi yake. Ndugu zangu katika imani, mama, mama, mama ni madrasa. Al-ummu madrasa idha a'adattaha, mwanamke ni madrasa, ni chuo. Ukimwandaa mwanamke ipasavyo, jamii inakuwa sawa. Watu watajistiri kwa sababu ya mama fulani anawaelekeza watu. Watu watakuwa na roho nzuri kwa sababu ya mama fulani. Patakuwa na vikundi vya kina mama ambavyo vinaamrishana mema na kukatazana mabaya, mama akiwa sawa sawa. Na jamii haiwezi kayumba kwa sababu ya mwanamke iko sawa, iko imara. Lakini mwanamke unakubali, unavaa masuruali, unapita barabarani, unavaa makaptula, kitofu wazi, kifua wazi, nywele wazi, makwapa wazi, unakubali mwanamke haoni ada, haoni aibu. Angalia mtoto wa fulani, angalia mama fulani, unaridhika na hiyo hali. Jua kwamba kuna leo, kuna kesho, kuna kufa, kuna kufufuliwa. Utakutana na Allah tabaraka wa taala. Utamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Haujistiri. Baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala waongoze mume wake. Mume akiwepo mwanamke ndio anajistiri. Mume kama amesafiri, mwanamke anajirusha, anavaa nguo za ajabu ajabu. Mwanamke simwokopi mume, mwokope Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo al-ummu madrasatun idha a'adattaha, mume, mke, mwanamke, mama ni chuo, akiandaliwa ipasavyo jamii yote inakuwa sawa. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, jifundisheni dini, isomeni dini ipasavyo. Baada ya kuisoma wafundisheni wengine. Muache athari katika hii dunia, watu wawaseme kwa kheri baada ya kufa kwenu. Kwa haya machache na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, ishini vizuri na waume zenu, muwe na heshima. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni kila la kheri. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.